Unasema out. Hata suruali yenyewe ile ya sijui ni 30 bob ama 50 bob.
Hujawahi pata?
Hajawahi kunibuyia mimi. Hajawahi.
Sasa nawe vipi? Sasa wewe kulikuwa kunaendaje unampea like hivyo mzigo na wewe
Sasa unajua ukipenda mtu unasema tu acha tumpe. Unajiachia tu kwake. Ah, lakini imefika mahali nikasema enough is enough. Hata kama niyo mapenzi wacha ikae. Mbona wacha ikae, mbona mimi nafanya kila kitu, kila juhudi kumfurahisha, alafu kwa upande wangu mimi anifurahishi. Nikasema mapenzi kama ni mapenzi, acha tu nianguke nayo.
Hello, hello, hello. How are you doing? My name is Mr. Ngama, ni kijana wa BJ. So guys, leo tumewaletea show kali kabisa ambayo tunasikizanga kila siku, What Happened Show. So guys, mnavyoona hapa kwa screen niko na mrembo ambayo ni mara ya kwanza kumuona kwa hii channel. But before tuendelee, wacha kwanza ajiintroduce tujue ni nani, kama ako single pia tutajua. Ndio kama unatutazama pale, kama huna mtu, niko na mtu. Vipi? Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Mazee, nini umepaka kwa mdomo?
Hii ni mambo ya wasichana, huwezi elewa.
Oh.
Gen Z.
Mambo ya Gen Z ni moto. Vipi, unaendelea vizuri?
Siko vizuri vile, lakini naendelea, niko fine.
Ni life.
Ni life.
Maybe ni mara ya kwanza watu wengine kukuona. What's your name?
Taliglo.
Tarigro.
Yes.
Uko fine?
Nimesema siko vizuri vile lakini niko sawa.
Uko single, umechukuliwa ama vipi?
Yangu iko complicated. Ni kama yani niko single tu.
Uliachwa ama uliachana?
Mimi naachana, mimi siachwi.
Kwani uko na dawa?
Sina dawa. Kila mtu ana neema yake, bro.
Hey. Ni makubwa. Ah, Tarigro, umekuwa kwa relationship for how long na ikaisha when?
Sijakaa sana, as in like 8 months. Na imeisha recently. Recently. Yeah.
Uliaga ama ulienda kama mwizi?
Ah, sikusema kama naondoka. Ya maana nina sababu zangu.
Oh. Aha.
Hata huyo jamaa hajui kama nimemwacha, yani ni ile tu unasema tu msee nimemwacha, lakini anadhani tunaendelea pamoja. Lakini mimi siko huko, nilishatoka kitambo.
Okay. So kwa hiyo 8 months relationship ilikuwaje?
Yaani kama kuna relationship imekuwa worse kwa maisha yangu ni hii. Sijafurahia hata kitu hata moja ya mapenzi mimi.
Ulikuwa umewahi kuwa kwa relationship nyingine hapo before uingie kwa hii?
Eh, nimeshawahi kuwa hapo. Yeah. Mpaka nika regret mbona niliachana na ule mpenzi wangu wa kwanza. Jamani, si ningekaa tu na yeye.
Aha, okay, tupe story. Kuliendaje jamaa mlidate for 8 months? What happened? Kulikuwa kunaendaje hiyo period?
At first tu, venye tulimeet na huyo jamaa akinikatia nini, alikuwa tu mse ako representable, mse tu mfiti, as in mtu mwenye anaweza kuwa responsible, loving, caring, unacheki? But wakati tulikuwa tunaendelea endelea hivi, hata mara kwanza, unajua nyinyi vijana mnashangaza sana. Maana mkikatia wasichana lazima mjifanye kabisa, unaona? Ndio mtu aingie box. Huwezi taka kujianika ama kuweka tabia yako wazi kabla huyu msichana haja kukubali. So alikuwa anajificha ficha, nikasema na huyu mtu ni mzuri sana, ameshinda yule wangu wa kwanza. Nikasema nyewe hapa Mungu umenisaidia, nimeangukia.
Kabisa.
Kumbe sikujua niliangukiwa mimi. Eh? Sikujua kama kinaniramba namna hii. Kumbe nilikuwa nashukushwa kama Zakayo, mimi sikujua. Eh? So yeah, tukaendelea hivyo, ikafika place hata huyu jamaa hawezi hata nitumia pesa ya kushuka nywele, kitu simple kama hiyo anafanyia bebu wako. Kwani ana expect mimi nitoe pesa wapi?
Alikuwa na job.
Ako na job fiti, hadi ako na gari msee. Lakini hawezi hata ni provide, hawezi nipatia hata pesa ya salon. Hawezi nipatia pesa ya kununua mafuta. Ama ana expect mimi niende niombe wao vijana wengine. Yeye he is my man, unaona? Na mimi kama demu wake niko na every right ya kuenda na kumwambia, "Babe, nataka unifanyie 1 2 3." Unacheki? So huyu jamaa alikuwa ana enjoy sex, anasema, "Babe, you are good in bed. Eh? Babe, wewe ni mtamu, siwezi kuacha," nini nini. Lakini hata nikienda kwa hiyo nyumba, mi mwenyewe kwa nyumba yake, napata hata hajanunua, nimetoka kwangu, hakuna lunch, kama nimeenda jioni hakuna supper, unaona?
Na ako relaxed, eh? Ako relaxed hata ashtuki. Anasema, "Babe, mimi nataka mali yangu." Kwani msee alisikia wapi mtu anakula bure? Eh? Si anafai kutunza.
Kwa hivyo huku unamuoffer na nini everything.
Nilikuwa nampia kila kitu, najiachilia kwake. Ushaona kujiachilia? Kujiachilia ile ya kujiachilia kabisa. Nampatia hadi style zote, sijui kama ni helicopter ama sijui ni butter style ama Sijui butterfly.
Butterfly.
Hizo zote, hizo ma style zote mimi nampa jamani, kwa sababu ni mpenzi wangu, nataka afurahie. Lakini ikifika upande wangu, mbona mimi hata anidhamini hata kidogo? Yeah.
We. So msee maybe sababu alikuwa boyfriend wako, maybe huku unamwambia babe nini vipi?
Nilikuwa namwambia, babe, hapo ufanye vizuri, ananiambia, "Babe, I will change." Ananiambia niko rude, ananiambia hata nampatia hard times, ananiambia nampigia kelele, simpi time, nini nini nini. So anaweka blame zote kwangu. Na hata tukijaribu kufuatilia hii story, yeye mwenyewe hata hafanyi kitu yoyote jamani. Wewe unaona hapo ni vizuri kweli?
Noma. So nataka kuniambia hizo 8 months hata hajawahi kukupeleka out hata siku moja?
Unasema Unasema out.
Hata kama kakuku basi.
Hata suruali yenyewe ile ya sijui ni 30 bob ama 50 bob.
Hujawahi pata?
Hajawahi kunibuyia mimi. Hajawahi.
Sasa nawe vipi? Sasa wewe kulikuwa kunaendaje unampea like hivyo mzigo na wewe
Sasa unajua ukipenda mtu, unasema tu acha tumpe. Unajiachia tu kwake. Ah, lakini imefika mahali nikasema enough is enough. Hata kama ni hiyo mapenzi wacha ikae. Mbona wacha ikae, mbona mimi nafanya kila kitu, kila juhudi kumfurahisha, alafu kwa upande wangu mimi anifurahishi. Nikasema mapenzi kama ni mapenzi, acha tu nianguke nayo.
Okay, so kuliendaje? Ulikuja baadaye ukapata mtu mwingine ama kuliendaje ndio mwache sasa?
So huyu jamani nilikuwa na try kila time kumwacha, namwambia kama basi unaona mimi unidhamini basi. Unajua inasemekananga mahali una invest ndio ni mahali moyo wako upo, si unaona? Penye unapenda ndio penye unafanya nini? Unaweka investment yako yote hapo. Nikamwambia labda unapenda mtu mwingine huko ndio anaweka mambo yake yote, si unaona? Anamfanyia kila kitu. Nikamwambia mimi basi tuachane. Lakini akakataa. Anakataa, ananibeg, ananiambia, "Babe, you can't do this for me. Mbona uko heartless? Why do you want to leave me?" Kitu kama hiyo. Ananibeg mpaka unajua sasa mimi nina ile roho ya utu na huruma. Sana namsamehe kwa sababu ya mapenzi. Lakini ikafika place nikasema hapana. Haina haja sasa huyu ni mtu namwambia na hasikii, atanifuata hadi kule kwangu aniombe msamaha nini, aniambie mi bado mi nakupenda. Lakini unanipenda na uperform. Unanipenda na hata huwezi nibuyia hata chupi ya 50 bob. Hiyo ni mapenzi gani jamani? Hata kama ni mapenzi, hapana. Hiyo si mapenzi. Mimi sijawahi ona mapenzi kama hiyo mimi.
We Noma.
Sijaona. Sana.
Noma noma. So uka move on, so sahii uko na mtu ama bado uko single?
Sasa hii kwanza ndio nimekuja hapa hivi nasema hata sijui nilikuwa na plan kwenda kwa ile nini ya Mr. Right. Nione kama ndapata mtu. Unaona? Juu naona wanapata true love. Nione huko kwa Mr. Right nione kama kuna mtu anaweza pendezwa na mimi hata mimi anichukue jamani.
Kabisa.
Juu mimi nishachoka na hii mapenzi. Eh? Nataka mtu, by the way, I'm very single, very very single. Na Yeah, na I'm ready to mingle.
Na una search. Walai.
Walai.
So guys, ambao mnatusikiza kabisa, nataka mwandike hapo kwa comment section, ilikuwa lazima ajiondoe kwa sababu alikuwa anakuliwa bila kukula, si ndio? Si ndivyo?
Ndivyo hivyo.
Ulikuwa unakuliwa bila kukula.
Nakuliwa bila kukula jamani. Yaani mimi napeana chakula na mimi silishwi. Hiyo ni kitu gani?
Mtoto wenyewe bana karibu aanguke.
Bana nimeteseka mimi mtu wangu. Mpaka nimefika mwisho. Unadhani kufikia hiyo point ya kwenda kwa Mr. Right? Eh? Mpaka hata nishaandikisha mimi naenda huko next.
Umesha apply.
Nisha apply naenda huko kwa Mr. Right jamani. Kama kuna mtu atakuwa kwa Mr. Right anifavor mimi. Anione tu mimi.
Uko vacant.
Niko vacant vibaya sana.
Kabisa.
Kabisa. Ni depression inamaliza. Msiache depression iniue.
Walai.
Nikujieni tu. Bora tu nipende. Unaona, mimi hata sitaki ati ukuwe na pesa mingi nini nini, ile care. Hata kama kuna ile kidogo alafu una share na mimi unaonyesha hiyo love. Mimi nita appreciate.
Uko sawa.
Niko tu sawa.
Oh yeah, jameni.
Yes. Aki.
I wish ningekuwa single.
Ungenichukua. Ubaya yuko single. Lakini ni sawa tu, nitapata mtu kule kwa Mr. Right.
Kabisa.
Yes.
So guys, tuko tunapiga story na Tari Grow na mimi hapa ambao mnaniona hapa Mr. Wangaya. Mzidi kutusupport jameni, finye hiyo kitu subscribe, kwani kwa nini? Ndio tupate content zingine moto moto kabisa. Nimewa promise nitakuwa nawaletea story kila siku kabisa. Mzidi kutusupport. Let's meet in the next video.